Vya usafirishaji. Kuna wale wa mabasi, kuna wa madaradara, lakini kuna wengine hawako kwenye association kama wale wa reli, hakuna association ya reli, na wa ndege hakuna association ya ndege. Lakini kama wanavyosema wao, usafirishaji huu unatupeleka kwenye uchumi wa kati, na unapozungumza uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, unaweza kusema Mwijage. Yaani kama unataka kuzungumza Mwijage ni nini, maana uchumi wa kati. Kwa hiyo sisi katika uchumi wa kati tunategemea kwa kiasi kikubwa miundombinu wezeshi. Unapozungumza miundombinu wezeshi, unazungumza barabara. Unapozungumza barabara, unazungumza malori. Kwa hiyo na association hii na association nyingine na wasafirishaji wengine ambao hawaamini katika association, katika mchango wa uchumi wa taifa, kitu ambacho watu hawakijui katika mchango wa uchumi wa taifa, transportation na hasa malori yamechangia sana uchumi wa taifa. Kitu kingine ambacho watu hawakijui ni kwamba usafirishaji ni wakala mkubwa wa kukusanya mapato ya serikali. Serikali kuendesha shughuli zake hizi zote mnazoziona nzuri, iwe barabara, iwe nini, hospitali, kwa sababu ya kodi tunayolipa. Sasa kupitia mafuta kuna tozo utoza. Hiyo tozo zinazotozwa, hata barabara zinazojengwa na Road Fund. Road Fund haipati pesa bila kuwa na mafuta. Gari linalokwenda kutoka Dar es Salaam kwenda Kigali la tani 30 linatumia karibu lita 1400. Sasa lita 1400 gari moja uzidishe na ile shilingi mia ngapi?
210 na 313.
230, 300. 313 kila 1400, alafu upange maroli yote yanayokwenda. Sasa kama tusingekuwa na petroli, kama tusingekuwa na usafirishaji kukusanya pesa, ina maana watu wa TRA wangebidi kuajiri jeshi kubwa la kumfuata mtu njiani. Kwa hiyo inarahisisha usimamiaji wa ukusanyaji wa mapato. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba bidhaa ikizalishwa kule inakozalishwa haina tija, haina maana kama bidhaa hiyo haikufika sokoni. Tanzania bado tunategemea usafirishaji, tunategemea usafirishaji wa malori na baadaye reli kwa kiasi kidogo kuja kufikisha bidhaa sokoni. Sasa nizungumze kitu kimoja, dhana isiyokuwa ya kwanza. Changamoto ni sehemu ya maisha. Yaani changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo yako matatizo, kwa mfano hapa nchini tutaendelea nayo. Hawa watu ni watu wa kimataifa, wanafanya kazi Zambia, wanafanya Kongo. Juzi na taarifa vijana waligoma wa Tanzania baada ya Zambia kusema Tanzania mkija na malori yenu, mafuta yenu msiyatumie ndani ya nchi yetu, mjaze mafuta yetu. Hivyo ni vitu vya kawaida, na ndio hapo inahitajika association kama hizi kukimbia kuijulisha serikali kusudi serikali iweze kwenda. Yani hizo zinaitwa NTB, non tariff barrier. Lakini sisi Zambia tuko vizuri nao, tutazungumza nao. Kwa hiyo matatizo yako mengi, haya mambo ya licensing, mambo ya hata ya manpower. Unampa mtu lori anakwenda anaitoa utumbo, gearbox aliyokwenda nayo si anairudisha. Hao watu wanakutana na matatizo mengi, ila sasa nayajua yote na najua kwamba yote yatatatuliwa, lakini huwezi kuyatatua kwa siku moja. Kwa hiyo wanajua procedure za kufuata na kuelimishana. Nadhani sekta hii imeimarika, sio kama ilivyokuwa. Ile gari la kaka nalolizungumza, lile Benz, ilikuwa ni Benz, ilikuwa 911 Benz,
911.
Kijembe na
ilikuwa na rangi ya njano na kijani. Sasa sijui kwa nini ilipigwa ulikuja ukabatizwa upya hadi? Ile gari ilikuwa ni mtumba. Sasa leo mdogo mtu ana magari brand new from the shelf. Kwa hiyo tunaendelea. Wako wa Tanzania wana magari mapya. Umeona yale magari, juzi nimekutana na gari ya Arista juzi, yani mzigo unabebwa na chassis, yani kuna ka chassis kanafungwa hapa na ka chassis kanafungwa kule, trekta inavuta. Kumbe sisi tunajua nani trailer inakuwa ni continuous, kumbe kuna kingine kapande hapa, mzigo unawekwa hapa. Leo kuna mzigo wa breweries unakwenda Mbeya, umekwama hapa zaidi ya miezi mitatu bandarini, wameshakula storage kubwa. Lakini nikakutana na transporter Mtanzania akasema, "Mwijage, believe on me, huu mzigo mimi naufikisha Mbeya."
Na nikikueleza mapato ambayo tungepata kama ungekushafika Mbeya, it's massive. Lakini Mtanzania ameniambia, "Mwijage, I bet my life huu mzigo mimi naufikisha." Kwa hiyo tumeendelea, tumeendelea na changamoto zipo. Changamoto nyingine ni sisi wanaosimamia kuelewa. Yaani mimi nilipoona hali star kile kimzigo chetu nilishangaa. Kweli ungekuja kuomba kibali kwangu ningekukatalia. Kwa hiyo ndio hizo changamoto, hizo changamoto. We are together. Maroli hayataisha. Yaani maroli hayataisha. Nchi ya Uingereza ina mfumo mzuri wa reli. Nchi ya Marekani ina mfumo mzuri wa reli. Lakini kuna maroli mengi sana Uingereza, kuna maroli sana mengi Marekani. Kwa hiyo sasa hivi reli, barabara tulizonazo ni za kufungua nchi, opening the country. Tutaendelea kuimprove barabara zetu, tutaendelea kuwa na standard gauge reli na reli zinazokwenda kwa kasi. Kwa nazungumza na mtaalamu mmoja amesoma transportation economics. Shule ziko nyingi bwana popo duniani hapa. Transportation economics akanasema Tanzania mnako kwenda itabidi mjenge standard gauge reli nyingine. Akawa anamsifia Mheshimiwa Rais kwamba hii ikiisha, Tanzania ikichangamka anavyoiona. Unajua kuna watu wameshatabiri. Anasema ikichangamka reli haitoshi na maroli yatahitajika. Kwa hiyo we need to invest in infrastructures. Tutapasua barabara. Alafu kuna nchi nyingine, sehemu zingine za nchi hazijapata barabara. Hata za changarawe. Kwa hiyo na zenyewe zinataka zifikike. Kwa hiyo ndiyo maana tuko hapa kwa umuhimu wa sekta hii ya usafirishaji wa barabara, na kwa mapana yake nimeelezea, na ni sekta inayoajiri watu wengi, kuanzia yule dereva anaiendesha mpaka mama ntilie. Kuna miji hapa katikati bila haya maroli itakufa.
Kabisa.
Kutoka Chalinze kuna mji pale utakufa ule. Kwa hiyo hiyo miji hatuwezi kubali kufa, lakini kuna wauza spare, kuna mekanika. Sasa kwa hiyo ni sekta ambayo inachangamsha uchumi tukiwa tunaelekea kwenye uchumi wa kati. Na labda nizungumze la mwisho, sisi safari yetu sio kwenda uchumi wa kati, ila tunapita uchumi wa kati. Usiwe mtu unakwenda Bukoba ukafika Dodoma ukasema nimefika. Hapana, hakuna ndizi pale. Safari mpaka kwenda Bukoba. Kwa hiyo sisi uchumi wa kati ni kituo tu, tuna fuel mafuta, tunakwenda kwenye uchumi mkubwa, uchumi wa juu. Asante.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.